Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, "Amani iwe kwenu." Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, "Mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo." Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, "Mna chakula chochote hapa?" Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, "Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tatizo kuu la viongozi wa Kiyahudi waliomsulubisha Kristo lilikuwa ni ujinga. Waliamini kuwa wanamjua Mungu na walikuwa wakizifanya kazi zake. Hata hivyo, walifanya kinyume chake. Jambo kubwa na muhimu tunaloweza kujifunza katika Dominika ya leo ni uhusiano kati ya ujinga na imani. Petro aliona ujinga wa viongozi wa Kiyahudi. Kwa hiyo akawaambia, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 14. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 17. Wayahudi walingoja ahadi za Mungu zitimie za kumleta mkombozi ambaye angekamilisha mpango wa ukombozi wa wanadamu. Mpango huo Mungu alipenda ukamilishwe kwa njia ya mwanaye mpenzi Yesu Kristo. Lakini Wayahudi walijitahidi kuuzoofisha mpango huu kwa kupambana vikali na mwana wa Mungu kiasi cha kumpiga, kumtesa na kumuua bila kujua kwamba yeye ndiye mkuu wa uzima. Kwa kifupi, tunaweza kusema walipinga ukombozi wao wenyewe, waliufisha ukombozi wao. Yesu, mtu mwenye haki na mkombozi, aliuawa bila hatia yoyote. Walimkataa Yesu na kumuua kwa sababu ya ujinga wao. Wajinga katika dunia hii walikuwepo wakati ya Yesu, wapo leo na wataendelea kuwepo nyakati zote. Ujinga ni pale unapomchukia mfanyakazi mwenzako anayekataa rushwa, anayesifiwa na bosi kwa kufanya kazi vizuri, anayewahudumia wagonjwa vizuri, anayewafundisha wanafunzi vizuri na kadhalika, ukiamini kwamba anajipendekeza. Ujinga ni pale unapoamini dereva anayefuata alama za barabarani anawachelewesha kufika. Ujinga ni pale unapoamini kwamba mtu anayependa kusali anajifanya mtakatifu. Ujinga ni pale unapoamini mfanyabiashara akilipa kodi anajipendekeza serikalini. Ujinga ni pale unapoamini wanaoweza kuongoza jamii au taifa ni wale tu kutoka kwenye familia yenu, ukoo wenu, kabila lenu au chama chenu cha siasa tu. Kwa sababu ya kuwepo kwa ujinga kila mahali katika wakati wa Yesu, watu wengi ambao wangekuwa msaada mkubwa katika jamii na taifa la wakati ule, na hata leo watu wengi wameuawa. Kuna sababu kuu nne za mauaji ambazo ni ukatili, imani za kishirikina na uchawi, wivu na ujambazi. Kwa ukatili, wanawake wanatoa mimba kwa uamuzi wao wenyewe bila kujua kwamba pengine hawa wangekuwa ni sababu ya ukombozi katika familia, jamii na taifa lao. Imani za kishirikina zinasababisha mauaji ya wazee kwa tuhuma za uchawi, ambao wangeendelea kutoa mchango wao kwa fikra katika kujenga familia, jamii na taifa. Wivu nao umekuwa sababu ya mauaji katika jamii zetu. Wenye mali wanauawa na wenye sifa njema wanauawa. Waovu wanafanya hivi bila kujua kwamba hawa wanaowaua wangeweza kuwa sababu ya ukombozi katika familia, jamii na taifa. Ujinga kila mahali. Sisi tuliokombolewa na Kristo tunapaswa kuwa tofauti, kwa sababu Mtakatifu Paulo anasema wakati wa ujinga umekwisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 30. Ujinga umekwisha kupitia Kristo mfufuka, wakili wetu. Kwa hiyo lazima tutafute daima ushauri wa kimungu na nuru ya Kristo mtetezi wetu. Muhimu zaidi, lazima tuendelee kutubu na kupokea msamaha. Wapendwa katika Kristo, kujidhihirisha kwa Yesu mbele ya mitume daima kulileta ugumu wa kutokuamini. Katika Injili tumesikia jinsi wanafunzi walivyoshikwa na mfadhaiko wakizani wanaona mzimu. Lakini Yesu aliwaondolea hofu na kuambia, ni mimi mwenyewe, na akatoa kipande cha samaki akala mbele yao. Ni katika kula chakula Yesu anafanya wanafunzi wamtambue kama wale wanafunzi wa Emmaus. Safari ya kiroho ya wafuasi kuelekea imani ni picha ya kile ambacho kila mmoja wetu anapaswa kukipitia. Kristo mfufuka yuko tayari kutuondolea hofu, wasiwasi na ujinga wetu pale anapojidhihirisha katika maisha yetu kwa njia mbalimbali. Kila mara tunapokutana katika sala, katika kusikiliza neno la Mungu, na zaidi sana katika Ekaristi Takatifu, Yesu yupo katikati yetu. Hivyo kidogo kidogo macho yetu ya imani yanaanza kufunguka na kugundua uwepo wa Mungu na Kristo mwanaye katikati yetu. Yesu anahitaji tu tumwamini. Alifanya hivyo kwa wanafunzi na atafanya hivyo kwetu pia, ikiwa tutakuwa tayari kumsikiliza kwa njia ya maandiko matakatifu. Kristo leo anaendelea kuimarisha imani ya wanafunzi wake kwa kuangaza akili zao kwa njia ya maandiko matakatifu. Ingawa wanafunzi walisikia mahubiri yake na kuona miujiza yake, hawakujua kile kilichosemwa juu yake katika maandiko matakatifu. Mtakatifu Yeromo anatukumbusha jambo hili. Anasema, kutokujua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo. Yesu alijua hili, kwa hiyo akafungua akili zao kwa njia ya maandiko matakatifu. Mnaona jinsi ilivyoandikwa. Kwa sababu hiyo Mtakatifu Paulo aliomba daima akisema, Bwana na afungue macho ya mioyo yenu, yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 1 aya ya 18. Kwa hakika akili zetu zinahitaji nuru na utukufu wa Kristo mfufuka ili kufuta ujinga tulionao katika maisha yetu. Mara nyingi tunafikiri kwamba ni Mtume Tomaso pekee aliyetilia shaka ufufuko wa Kristo. Bila shaka ilionekana hivyo kulingana na Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 20 aya 19 hadi ya 21. Hata hivyo, bila kumpinga Mtakatifu Yohana, Mtakatifu Luka anatupeleka mbele zaidi na kutufunulia ukweli kwamba Tomaso hakuwa peke yake katika mashua hiyo ya mashaka. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 aya ya 38. Kwa hakika wanafunzi walijawa na hofu kuu. Labda walidhani kwamba watu wajinga waliomuua Yesu wangewafuata na wao pia na kuwaua. Kwa hiyo walijifita katika chumba cha juu, milango imefungwa na taa pengine kuwekwa chini ya vitanda. Pengine walikuwa wakiongea kwa kunong'ona kusudi watu waovu wasiwasikie na hivyo kupajua mahali walipojificha na kuwaua. Hata hivyo, juhudi zao na vizuizi vyao mbele ya Yesu havikufua dafu. Kristo mfufuka anasimama katikati yao na kuambia, amani iwe kwenu.
Wanafunzi wanashikwa na mshangao, hawamtazamii Kristo kwa wakati huo. Kwao Kristo amekufa na kuzikwa, yupo kaburini. Hawana muda wa kumtafuta, bali Kristo ndiye anayewatafuta, ndiye anayekuja katikati yao. Kristo ndiye anayeamua ni wakati gani wa kujidhihirisha kwao. Hapa ndipo fumbo la imani lilipo. Katika kila dakika ya maisha yetu, katika nyakati zetu zote zenye kung'aa na nyakati za giza nene, ni Mungu mwenyewe ndiye hujidhihirisha kwetu kwa njia mpya na zisizotarajiwa. Na Mungu hajidhihirishi kwetu tunapomtafuta, tunapomdai au tunapomwomba, bali Mungu hujidhihirisha kwetu kwa wakati wake, hata katika nyakati ambazo hatumtafuti au kujaribu kujificha kutoka kwenye uwepo wake. Ukweli mkuu wa Injili hii ni kwamba hatuwezi kumpangia Mungu, bali Mungu ndiye hupanga na kudhibiti yote. Na haijalishi ni wakati gani Mungu anajifunua kwetu, ujumbe wake daima ni sawa: amani iwe kwenu, uwe na amani, kwa maana mimi niko hapa kukuokoa. Bila shaka Yesu alijua kwamba wengi wa wanafunzi wake walitilia shaka, hata kama hawakusema hadharani. Kwa hiyo alifanya kila aliwezekanalo kibinadamu kuwashawishi. Kristo aliwatembelea, akala na kunywa pamoja nao. Aliwaruhusu hata kugusa majeraha yake. Wapendwa katika Kristo, ni wangapi kati yetu wanaohudhuria misa ya Dominika na hawaamini katika Ekaristi Takatifu? Ni wangapi hawaamini katika ufufuo wa wafu? Ni wangapi wanaopokea sakramenti ya kitubio na hawaamini katika ondoleo la dhambi? Ni wangapi bado hawaamini kwamba Yesu ni Mungu kweli na mtu kweli? Ni wangapi hawaamini kwamba Kristo alichukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Hizi ni aina ya tofauti mbalimbali za mashaka na kutokuamini. Tumuombe Kristo mfufuka atie nuru ya akili zetu ili tuweze kumwamini na kuwa mashahidi kweli wa mambo haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Na tufanye